Mempiga debe debe, mpiga debe debe, mempiga debe debe, mpiga debe debe, mempiga debe debe, mpiga debe debe.
Mr. LG.
Alright, ndani ya nyumba tena na G Classic Studio and Air Cutting.
Fanya
Unapata movie mpya kali kila siku.
kwa hijabu
Single movie na season ya aina zote.
pia wewe
Huyu mtaalamu anapatikana Moshi, eneo la Getifunga. Kwa mawasiliano unaweza kumcheki hewani kupitia namba za simu 0745 398 178. Anaitwa G Classic Studio and Air Cutting ndani ya Getifunga baba, au sio?
We dada punguza malingo,
Mpiga debe debe.
mempiga debe.
Ni kizaazaa, niko na mtaalamu ambaye anaitwa G Classic Studio and Air Cutting. Bila kusahau basi much respect kwa papa mtu ya watu, mtu ya pesa, mtu natembea na gari, mtu natembea mekaa. Au sio? Anakwambia azali ngai na mgai, na yoko pesa na nini, au sio? Bila kumsahau mtaalamu mzee mzima Mrundi anakuambia basi wale mabinti wa kule kwao wanamwambia kukunda kuchane kusumbi nyama. Ni kizaazaa. Twende ndani ya nyumba kama kawizi ya Topman Selector, niko na G Classic Studio.
Mikogo unakera unanuka kacho cha soko kaka unapoa elewa punguza ropo ropo unaanza dai nauli hata ndani hawajafika unajifanya una kauli kama wenda suka hebu njonjonjo haraka kidogo we dada punguza malingo foleni mchongo. Mempiga debe debe, mpiga debe debe, mempiga.
Yes. Okay, asante tena ndani ya nyumba. Nikizidi kusalia na G Classic Studio and Air Cutting ndani ya Motown Moshi Kilimanjaro, pale mitaa ya Getifunga, ni ile eneo kubwa kabisa la TPC. Mitaa ya Getifunga utampata mtaalamu ambaye anaitwa G Classic Studio. Bila basi kusahau papa mtu ya pesa, mtu unatembea mekaa. Bila kusahau mtaalamu mzee mzima, mzee wa Kirundi anakuambia watoto wa kule kwao wanamwambia kukunda kuchane kusumbi nyama. Ni wewe tu na roho yako, nazidi kukandamiza. Topman Selector Singano DJ Mtoto Boka ndani ya nyumba kama kawaida, pindu pashawali mshawaza mdewele, mambo ni welele welele, twende kazi na The Last Warrior, nafasi ya 50 tunaelekea rasmi. Alright, hatimaye nafasi ya 50. Binti wakati alikuwa anaondoka zake, anakutana na Jingya.
站住！
We simama,
说吧，找我男人干嘛呀？
umetoka wapi?
我来给他送点草药。
Si unajua kuna mgonjwa, na maana kwamba ametoka kumwangalia mgonjwa.
当时你这么关心，
Mbona una majibu ya mkato hivyo?
我是医生，
Unajua ni nini? Wewe ndio una matatizo.
是医生的天职。
Hata mgonjwa unamwekea wivu asipate matibabu.
救死扶伤是吧？
Wewe
外头那么多人，
umeshindwa kutafuta mtu wa kumtibia tu mpaka mume wangu?
黄小姐，要是我没记错，
Eti ina maana kwamba ni daktari tu wa waume za watu, si ndio?
你来当的伴娘，
Naona waume za watu ndio kuwatibia, si utafute wa kwako?
你没忘了吧？
Au inakuuma nini?
有男人的人，
Na kuona kila mara unamfuatilia. Binti aligeuka.
我没忘，是你想多了。
Ambia siku zote mpumbavu ndiye anaongea maneno kama hayo.
那就行，人远点。
Ambia unaniita mpumbavu sio? Binti kisha akaondoka. Hakutaka ligi. Kakaingia ndani sasa. Kana wivu wa ajabu. Eti kamekasirika hako. Mtaalamu mwenyewe akakaa kimya. Jo, binti naye ni mkorofi mno. Hayo ni maua kama vile ya pole tu ameletwa hapo na binti.
干嘛扔草药？
Ambia sasa mbona unatupa? Ambia anakuletea maua ni nani?
真浪费，一点都没用。
Ambia sasa rafiki yangu afu pia ni daktari.
哎，我轻点儿。
Ei, mwana umiza Jingya. Endelea kumpaka dawa kukausha vidonda.
哎，疼！
Wewe acha kugusa kiuno.
知道疼了？
Tulia.
知道疼你就听话，别整天胡思乱想。
Wewe mbona mimi nakutibia vizuri? Ambia kwani nimekataa? Binti mkorofi huyu sijapata ona. Yaani kana wivu cheki. Kakasigina maua. Ama maua yenyewe si matawi tu jamani. Ai. Kakaondoka. Kakorofi. Se. Haya. Huko Master Dwang. Master Dwang leo alikuwa kuna barua anaiandika. Barua hii baada ya kuiandika, kuna rangi maalum aliipaka juu yake. Kisha akaipitisha juu ya mshumaa kukausha ile rangi.
你去把这封信。
Aambiwa afikishie vijana na uwe makini mtu asikuone.
是。
Aambia sawa. Master Dwang akatoa barua ifikishwe kwa vijana. Huyu mtaalamu akawa anatakiwa kuchomoka apeleke barua. Alitegwa. Jamaa kuangalia sio barua.
还给我！
Acha huko. Hakuona kitu. Hii barua ina maandishi lakini kitaalamu sana amefichwa. Yaani njia ya kuficha maandishi baba utakauamini ni ya kitaalamu mno. Haya, huko mtaalamu ambaye anaitwa Shifo. Bado yuko zake kitandani, kumbuka ana maumivu, yani hapo anaweza kukaa hata wiki mbili.
怎么样？
Anambia vipi?
啊，
Mtaalamu anacheka. Anambia kuna kitu nimegundua.
来了，啊，给你带的点心。
Nini? Dawa hii hapa nimekuletea bana nyingine.
你看看这是什么？
Anambia ngoja nikwambie kitu cha kufanya. Fungua hiyo.
大哥，药，
Hey, taka. Mbona hii inanukia harufu ya unga wa kupikia maandazi?
你就可以到处。
Na maana kwamba umeweka unga wa maandazi huko. Ambia unajua nini?
姐，
Mimi sitaki ubinti anitibie. Nataka leo nimkoroge.
大哥，你老笑着，
Hey, taka una mambo ya ajabu wewe.
你好点呗。
Kwa hiyo ukiweka unga ngano kwenye mgongo wako itakuwaje? Ambia tulia tu. Kwa hiyo kuna shida gani?
我跟你说，
Nataka nimzingue ubinti aondoke asinizoee.
药，
Kimya.
别人听见怎么？
Wewe unaongea kwa sauti wakati nimekunong'oneza.
我要把这药给你换了。
Sasa itakuwaje? Huu ni unga wa ngano tukiweka mgongoni itakuwaje?
去，
Anambia ni siri ya watu wawili, na nataka kuropoka.
那这个忙你帮我帮。
Mimi nataka nimzingue binti Jingya.
吗？
Ameshazidi kunizoea.
哎，哎，等等啊！
Wewe
这件事儿跟任何人好。
usipeleke sehemu yoyote. Acha hapo hapo. Anambia sawa. Haya. Mtaalamu abaki anacheka. Haya. Hatimaye basi wale vijana ambao wako ndani ya Parangulwa pia, hawa ni wasaliti, hawasijui, hawaeleweki, yaani wana ajenda yao ya siri ambayo inaendelea. Ile barua waliletewa, nao wanajua jinsi ya kuisoma. Mtaalamu akaweka maji katika bakuli, kisha kinachofuata aliamua kuimwagia hiyo barua. Umeona? Baada ya kuimwagia barua, hatimaye baada ya muda kidogo maandishi yakaanza kutokea. Muona hiyo njia ya kuficha maandishi baba? Ni kizaazaa. Sasa ndio njia ya kuivumbua maandishi ambayo yamefichika. Walisoma ujumbe huu na kawa wameuelewa. Kuna kitu inatakiwa kifanyike. Haya, hao wako ndani ya Parangulwa. Kumbuka nyakati hizi haikuchukua muda, hatimaye mtaalamu ambaye anaitwa Achiko akiwa na kikosi chake anafika hapa haraka haraka, wanawekwa chini ya ulinzi. Tulia hapo hapo, nimesema mtulie.
你们什么人？我是屯务军代表，
Ambaye tumekuja kuongea na wakubwa hapa.
你们卡莫头人。
Ni maongezi ya kidiplomasia, waambieni nimekuja hapa kutoka kwa general.
等一下，
Ambia ngoja nipeleke taarifa. Mmoja inabidi apeleke taarifa ndipo hao waruhusiwe kuingia. Mtaalamu haraka haraka anawahi. Binti naye akati anapita hapa usha. Lakini kuangalia nje kamuona mume wake ambaye ampendi, yani mume ambaye amefunga ndoa lakini ndio hivyo, hamna kinachoendelea zaidi ya chuki tu na mateso. Mtaalamu baada ya kumuona binti yeye mwenyewe alishuka. Sasa ikabidi ajisogeze upande wa mbele. Sogea upande wa mbele mdogo mdogo, labda hata binti atamuongelesha au yeye ataanza kumuongelesha, mimi sijajua. Sasa
别动，别动，别动！
wewe tulia. Hii ni nchi nyingine baba, yaani unaingia kwa sheria hapa na kwa kibali maalum.
屯政废除了，
Ambia umeridhika kukaa mbali na mimi
以后再也不是敌。
au bado unaendelea kukaa mbali na mimi ili uridhike?
跟我们进去吧。
Naruhusiwa kuingia. Taarifa zimekuja waingie sasa. Mtaalamu inatakiwa aingie ndani akaonane na wataalamu. Tengenezea shati lake vizuri, hatimaye sasa anaingia upande wa ndani. Binti huyo hapo, huyo ndo mke wake ambaye alifunga naye ndoa kabisa. Binti mwenyewe alikubaliki, lakini leo hii imekuwa ni maadui. Muona mambo haya. Mtaalamu anapita, binti bado anachuki naye. Kumbuka mtaalamu alishamuaga mama wa binti, lakini ilitokea ni bahati mbaya akamuua mama yake na usha bila yeye mwenyewe kukusudia. Akaomba msamaha, binti akasema amemsamehe, akakubali hadi kuolewa naye.
感觉
Lakini sasa binti kumbe bado ana kisasi, ana kinyongo.
比昨天还疼啊！
Ambia bibi, mbona bado umelala?
不可能，
Ile dawa inafanya kazi haraka mno. Mimi nakushangaa hadi sasa umelala.
哎，
Aiye.
哎呀，
怎么这么严重？
Imekuwaje tena kidonda chako?
哎呀，
不应该
Ina maana dawa ikaushi au?
的时候效果挺好。
Mbona sielewi? Anamwangalia si wamepaka unga wa ngano. Na binti sasa ndo akaangalia dawa ikoje. Kanusa.
什么玩意儿？
Mbona ni unga wa chapati?
这不会失效？
Imekuwaje umenipa unga wa chapati?
哎，大炮，你赶紧过来看看，
Hebu mtazame hapa ngatafute dawa nyingine. Hii ni unga wa chapati eti.
都溃烂了。
Nimewekewa unga wa chapati.
啊！
Na jamaa ajiliza,
你这是何苦呢？
ambia ni makosa yako.
我，
Nasema hivi, hii ni makosa tu yametokea.
大炮的意思是说，
Ambia kwa mnataka kuniua au?
陶将军手下当兵的，啊，对，
Eti. Cheki binti kanusa ule unga hadi kwenye pua bado kuna unga.
挨了军棍，是不是大炮？
Kwa hiyo nini ambacho mmepanga kunifanyia? Ambia tulia tu utapata matibabu.
如果大哥在陶将军手，不会挨军棍，
Wewe tulia bana. Kwa hiyo ondoa shaka, sawa eh?
命。可我大哥就是死心回来，都亏。
Siogope. Atapona tu. Mwachie daktari afanye kazi yake. Wewe sidhani kama utaweza.
你可不就死心眼吗？
Ambia daktari afanye nini wakati nilikuwa nimeshamsaidia vizuri.
我说呀，
Na mimi ndo nakushauri, mruhusu daktari amhudumie huyu. Ndo atakaa sawa. Mimi mwenyewe hapa nimetoka kumuita daktari, anakuja huko njiani.
就真废了。啊！
Ah, jamaa ajiliza. Kimya.
我去把他给你们叫来。
Ambia basi fanya kama unavyofanya apone.
嗯。
Kamata hii.
大哥，
Taka.
你瞧，
Oya, shika hii hapa.
慢点。
Mtaalamu sasa hivi anajisikia vizuri, anaweza hata kukaa.
这刚不出2天，他就乖乖投降了。
Ambia sasa unaona binti umeshamzingua ameondoka.
罪，
Wewe unafikiri tena atakuja kuangalia? Ambia hata asije.
那是我大哥是谁啊？
Kwa hiyo itakuwaje?
大哥，
Hebu niambie sasa mtoto atakaa.
就算是帮上你一回忙了。
Wewe na binti bado mtakuwa wakorofi hivi?
哎，大哥你太客气了。
Ambia si unajua kwamba simpendi.
大哥，你说我跟真娘，
Hivi ulishawahi kulala naye? Wewe unauliza swali gani?
这个就是时机，
Sikumbuki, lakini sijawahi kulala naye kitanda kimoja hata siku moja.
这个道理我懂。
Basi vizuri.
我可是什么呀？
Vizuri nini wewe? Mbona unafuatilia mambo ya watu?
你看，
Ah, si nilikuwa nakuuliza tu msela wangu.
那我就得等10年。
Kwani ni kitu cha ajabu hicho? Nilikuwa nataka nijue kama mna mahusiano ya ndani zaidi.
我跟真娘的事情，
Ah, jamaa wangu sijui nikuambiaje.
Mimi binti mimi namchukulia tu kama rafiki, kwanza ni mdogo wangu.
啊，我明白。
Ambia kwa hiyo inakuwaje?
大炮大哥也在啊。
Hatimaye binti ambaye ni Usha amefika.
来的
Huyu ndo daktari ambaye anajua matibabu haswa.
不敢。
Lakini yote amefanya kumzingua Jingya ili asikae karibu na mtaalamu.
发了，
Sasa binti ameshafika sasa.
来，
Ambia na ile dawa nyingine hii hapa.
金枪药。哎，哪那么多废话？走。
Wewe nenda.
好嘞。
Haya haya. Mtaalamu ikabidi aondoke, binti sasa amtibie mtaalamu.
疼，
哎，没什么。
快趴下吧。
Emlala hapo nikutibie haraka.
哎呦，
Mtaalamu atakiwa alale hivyo na tumbo, aendelee kupakwa dawa. Mwendo wa kupakwa dawa mdogo mdogo.
呀，怎么发炎了？
Hivi unajisikiaje? Ambia usifu unajisikia vizuri tu. Mbona sasa kidonda chako kama kimekuwa kimeweka usaha? Jamaa alipaka unga wa ngano, sio kwamba kimeweka usaha. Japokuwa amesafisha, lakini kuna baadhi ya maeneo yanaonekana kama kausaa. Sasa binti inabidi ampake ile dawa kukausha.
冉志高来了，
Usikii maumivu?
展志高，
Ah, sisikii hata maumivu.
政府答应我，
Alafu kitu kingine, Chiko amekuja.
现在义军也要
Nimekutana naye wakati nakuja huku.
是来和卡莫接洽改编。
Yuko na askari kadhaa. Sijui nini hasa ambacho kimewaleta. Ah, mtaalamu kusikia hivyo Chika amekuja. Ayayaya. Kakamata silaha yake. Yaani akaamka, hamna tena kuumwa. Chiko ampendi balaa. Huku Chiko anaongea na wazee.
屯政政策将不复存在。
Ambaye nimekuja kufanya maongezi ya kidiplomasia ili tuweze kushirikiana katika upande wa diplomasi.
我爹已经下令，命令屯务军不得主动向
Kwa hiyo nataka nyie muwe mnashirikiana na sisi na tu tuna mwingiliano kati yetu.
我们不再是敌人了。
Nadhani hilo swala litapendeza, mnaonaje? Ilibidi atoe proposal. Hiyo ndio proposal yao ya diplomasia ya kushirikiana. Sasa inabidi mzee Shila asome.
是真的，
Umeona?
我们胜利了。
Ameshatubandika sasa tunatambulika rasmi. Kwa hapo kuna katiba mbili. Katiba ya taifa ambalo ni Ming au Yuan, pamoja na katiba ya Parangulwa.
文政
Ina maana kwamba huo ni ushirikiano ambao utakuwa ni wa dhati mno.
有安排，根据你们的请求，经中央军事委员会批准，
Sema nimeona bora tushirikiane katika mambo ya kidiplomasi ili kusudi tufikie malengo.
便是组建成新的70
Kwa kuwa sisi sote hapa tunahitaji kufikia malengo na kila mtu apate kile ambacho anahitaji kwa wakati.
格屯抗日军的。
Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna tatizo kati yetu. Kama tutapata kile ambacho tunahitaji kati yetu, hakutakuwa na tatizo tena.
看来全面接受了哥，
Ambia kila mtu anahitaji maisha mazuri, kila mtu anahitaji maisha safi.
真是。
黄伯伯，没有问题的话，
Ambia ndio baba. Kwa kuwa kila mtu anahitaji kitu kama hicho, lazima tushirikiane kwa mambo ambayo yanafaa.
上开至洪洞镇。
Na sidhani kama kutakuwa na tatizo kati yetu.
黄先生，
Ambia basi vyema.
只要政府有诚意
Tutashirikiana tu pasina kuwa na wasiwasi.
的经费呢？
Na ikumbuke kwamba haya ni makubaliano, tunaingia mkataba mpya.
行，
冉少爷，
Ambia ndio ni mkataba mpya kati yetu.
省府的
Kwa hiyo lazima mkataba uheshimiwe.
谈判代表最近几日就会到。我这次提
Ambia cha muhimu ni kuheshimu pande zote mbili, mkataba A na mkataba B.
啊，这个
Yote lazima iheshimike.
各自
Yaani upande wetu na upande wa kwenu lazima zote ziheshimike.
走火，
Kile ambacho tutaki haitakiwi kitendeke na kile ambacho mnataka inatakiwa kitendeke.
放心。
Ambia basi kama ni hivyo itakuwa ni maisha mazuri.
完成了。
Ambia nashukuru kwa kunikubalia kushirikiana katika mambo ya diplomasi, nami nitakuwa sina la ziada kwa sasa. Mtaalamu inabidi aondoke. Wanaingia makubaliano kushirikiana nani katika mambo ya diplomasi. Wao wanatokea ndani ya Shaanxi, mji mkuu wa Yuan. Mtaalamu afika hapa getini anashangaa kumkuta mtaalamu ambaye anaitwa Shifo. Shifo anamtazama mtaalamu. Hawa bado wana uadui. Hawakumalizaga kupigana siku ile nakumbuka. Mtaalamu alikuwa amejeruhiwa, kwa hiyo mtaalamu ambaye ni Shifo ikabidi amwache. Hawakumalizaga kabisa ule mtanange. Na hisi kuna siku zitarudiwa afu itakuwa ni balaa zaidi.
Kinachomuumiza zaidi mtaalamu ambaye anaitwa Chiko ni hichi ambacho kinatendeka katika mikono ya binti.
报你给我记住了，我也不会放过你们父子的。
Mtaalamu anamuonya, anamwambia hapo usije, yaani usipendelee kuingia katika hili geti, wewe ushakuwa adui yetu.
身上有任何需要，
Ambaye labda kama ulikuwa hujui, nataka nishirikiane na nyinyi kidiplomasi,
我派人来接你。
na nishapendekeza, nishaongea na wazee, kwa hiyo nitakuwa unaniona mara kwa mara. Jamaa akasirika, tamani ambutue, lakini binti anamzuia. Saa afu taka uamini kwamba Shifo na mtaalamu ambaye ni Chiko ni ndugu, mama yao si mmoja, hata kama baba ni mbalimbali. Kwa hiyo ni ndugu hawa, japokuwa mama hajamwambia mwanaye ambaye ni Shifo pamoja na Chiko uhalisi wa mambo, ila alishasema baadhi ya mafumbo kwa mtaalamu Shifo. Wataalamu walichukua farasi wao, hatimaye wakaondoka. Akumbuka ni nafasi ya 50 ndani ya kitu kinaitwa The Last Warrior. Nami niseme sina la ziada katika nafasi ya 50 inayofuata 51 na kuendelea, moto ndo utapamba zaidi, kwa kuwa kuna mambo mengi sana yanafuata ndani ya nafasi ya 51 na kuendelea. Kwa hiyo nakusihi basi usikose mwendelezo. Mpaka hapo niseme sina la ziada. Unanita Topman Selector Singano DJ Mtoto Boka all the way from mashine ndani ya mitambo mizito ya Singano Movie Studio. Nami naishia hapo, usikose nafasi inayofuata, nafasi ya 51 na kuendelea. Kitu kinaitwa The Last Warrior. Sasa hivi nitakuwa natoa vipande 10 kila wiki, yaani kila wiki Jumapili tunatoa vipande 10. Kwa hiyo ni wewe tu ujiandae kupata uondo kamili na burudani ambayo inaridhisha, au sio? Mimi sina la ziada, tukutane katika nafasi ya 51 na kuendelea. Kwa sasa nakwambia bye bye.